Miaka 10 ya maadhimisho ya Wakala ya Maabara ya Mifugo Tanzania. Maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Rukwa, kijiji cha Isesa. Maadhimisho hayo yakiambatana na uzinduzi wa chanjo ya kideri kwa mifugo aina ya kuku. Na kupitia maadhimisho hayo, wakala wa maabara ya mifugo wamewajengea wananchi uelewa juu ya chanjo ya mifugo.
Jukumu la kwanza tulionalo ni utambuzi wa magonjwa mbalimbali ya mifugo. Kwa maana hiyo, niwaombe ndugu wananchi, wanyama wanapoumwa ni vizuri mkawasiliana na mtaalamu wa kata au hata wa kijiji kwa ajili ya kuja kuchukua sampuli ili alete kwenye vipimo.
Nimegundua wafugaji wengi wanakwepa kuchanja kwa sababu hawajui kwanza umuhimu wa chanjo. Kwa nini tunachanja? Tunachanja ili kumwandaa yule mnyama au mfugo uliye naye kuwa na ile kinga dhidi ya kirusi au kimelea kinachosambaza ugonjwa kwa yule mfugo. Kwa hiyo inapotokea kile kirusi kikaja kumwathiri, kinamkuta ameshajiandaa na kinga ya kutosha, hivyo kinashindwa kumwathiri. Kwa hiyo hizo imani za kusema chanjo hii sijui na tukichanja mifugo yetu sijui itakuwaje, sijui itakufa, sijui nini, na waombeni mtoe hiyo hofu. Muwe mnaleta mifugo yenu ichanjwe ili muweze kufuga kwa tija. Mkifuga kuku wakue, mpate mayai, mpate nyama, muingize sokoni ili muweze kupata tija.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga anasema,
Nimefahamishwa kuwa ugonjwa wa mdondo unaosumbua sana wafugaji wa kuku, wengine huita kideri. Chanzo cha ugonjwa huu ni virusi na unaathiri kuku wa rika zote na mara nyingi humaliza kuku wengi au wote vijijini. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kupoteza hamu ya kula, kizunguzungu, shingo kujikunja, kurudi kinyumenyume, kupooza mabawa, kuanguka chali, kupoteza fahamu, hatimaye kufa. Kuku wengi kwenye kundi hufa katika kipindi kifupi kufikia asilimia 90 hadi 100. Ugonjwa huu hauna tiba. Njia pekee ya udhibiti ugonjwa huu ni kuchanja. Zipo aina tofauti za chanjo ya mdondo, lakini chanjo iliyo rahisi kutumiwa vijijini ni hii chanjo ya matone ambayo ni joto stahimilivu. Chanjo hii tofauti na chanjo nyingine inao uwezo wa kustahimili joto. Hutolewa kwa njia ya kuku kudondoshewa matone, kudondoshewa tone moja la chanjo katika jicho moja tu. Hii ni dozi kamili kwa kuku wa umri wowote, na kuku wachanjwe kila baada ya miezi 4, isipokuwa kama kuna vifaranga wanatotolewa hapo katikati, wachanjwe bila kufuata mzunguko wa hii miezi 4.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa ambapo zoezi hili la kuadhimisha miaka 10 ya wakala wa maabara ya mifugo Tanzania yamefanyika hapa katika kijiji hiki cha Isesa, na zoezi la uchanjaji wa mifugo aina ya kuku likiendelea. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.